Bwana ni sasa hivi nashukuru sana.
Unajua yani cha kushangaza sasa hivi kipupwe Dar es Salaam hakitaki kuondoka, kimeng'ang'ania.
Yani nakwambia kimng'ang'anii kweli yani. Mimi jani kwa mki leo nililala na singlet. Nikabandua barafu kwenye kwapa.
Yani we acha tu kipupwe toka mwezi wa pili bwana, kimeng'ang'ania hadi huu mwezi tunaenda wangapi si mwaka unaisha, kipupwe kipo.
Yani kwa kweli mimi nishangaa yani kwa kweli labda inawezekana ndio maana Ulaya sasa hivi kuna joto.
Inawezekana, ila sasa madhara yake hii kuanzia Januari mwakani wakina mama wengi watakuwa wamenenepa, watakuwa na vitambi wengi.
Ndio.
Kipupwe hichi yani hichi hii kinaeleweka kazi yake kubwa.
Yani kwanza wewe mimi nimeshangaa mimi sijawahi kumbembeleza mama watoto hata siku moja. Yaani sasa hivi najifanya nadeka kweli.
Kipupwe yaani wangengoja ngoja sensa ipigwe mwakani, tungeongezeka zaidi mara tatu yake maana kipupwe hichi kitaondoka na mtu.
Kumbe inanishiki barido. Teni jana usiku nimelala mimi usiku nimelala bwana nimejisahau kujifunika shuko. Ha, nasiki mapaja yanatetemeka kama kanda mbili bwana.
Baridi
Ai ai ai, barido kweli kweli. Yaani mapaja ni krrrr, kasema jenereta nini kumbe mapaja. Nikafunika shuko.
ndio yakatulia kidogo.
Yaani akatuli kidogo mapigo ya moyo akashuka down.
Yaani kuna kabaridi kweli kweli.
Lakini nashukuru.
Alafu tunashukuru, lakini sasa kuna wale wagonjwa wangili wale sijui wako wapi siku hizi, siwaoni kulalamika.
Unajua dawa ya moto mpelekee moto.
Unawasikia?
Mwenye ngiri mpelekee barido.
Alafu atakoma mwenyewe huko.
Anazoeo.
Atatafuta suluhisho tu.
Usi nakumbuka nane nane kule. Nane nane kutumeenda karibu.
Wase. Habari ya saizi wase.
Salama salama Masai.
Asalamu tu, habari yako?
Salama kabisa.
Mbona unaongelea nyuma ya kichoko bwana? Ukinipiga karungu kupita huku.
Nije huko.
Piti ndani.
Unaongeleaje nyuma ya mtu huko? Kama ikitokea bahati mbaya nikipumua.
Sasa kupumua si hali ya hewa tu ya kawaida hii.
Hali ya hewa vipi ile? Ile hali ya hewa chungu, sio ya kawaida bwana. Utahitaji ya kawaida.
Rafiki.
Niambie.
Salama bwana.
Kaa hapa Masai, mna utaratibu wa wapi nyinyi bwana?
Sasa kitu hakuna.
Wewe utakaaje nyuma huko? Simama hapo. Eleza kashida kako.
Hii ndio inaonekana bosi.
Ndio.
Jamani, mi samahani kidogo.
Nani?
Samahani kidogo.
Wewe unaitwa Samani?
Mimi naitwa Ngeseni Yakobo.
Anasikia mimi Samani, wewe Samani au unatuomba samani?
Naomba samahani.
Hakuna kashida.
Kwa kukaa nyuma yako.
Hakuna kashida.
Awe mkosajo.
Umekaa nyuma ya kiti wewe, kichwa kwa ugali.
Nimekaa nyuma ya mtu sasa na
Nyuma ya kiti. Kichoko changu kiko.
Bwana samahani. Mimi nilikuwa na shida moja.
Ndio.
Pale napokaa pale kwa bosi yangu kuna mtu imeakisa bosi. Bosi yangu imeniakisa. Imesema kwamba niende pale niangalie kuna dalali mtaa hii. Sasa nilikuwa nauliza kama kuna mtu wa dalali hapa.
Madalali si ndio umefika hapa? Sisi ndio kazi hii ofisi ya
Ndio hii.
Yaani wewe unauliza makalio ya mbwa wakati mkia unauona?
madalali. Mkia unauona.
Nyie ndio madalali yenyewe.
Ndio madalali original.
Tena hapa umetukuta tuko wachache hapa.
Ha?
Tunakaaga mpaka kule kote tunaenea hapa. Sisi ndio professional Dar es Salaam hii.
Wewe unaoni sisi madalali mpaka sisi ndio tuliouza Ukraine.
Yule ile.
Tumeuza mimi na wewe.
Unabisha.
Nyie ndio mmesababisha mpaka mtu anapigana kule.
Ndio tulomuuzia ndege Diamond sisi, Diamond tumemuuzia ndege. Kale ka helicopter kake tumeuza sisi.
Ndege ile.
Sisi madalali ndio sisi.
Si madalali professional.
Ha?
Wewe unajua tumeichukua wapi ndege ile? Hebu leta shida zako kwanza.
Shida yangu bwana, nilikuwa natafuta ile sanduku.
Sanduku la unaenda kusoma.
Ile jeneza ile sanduku.
Jeneza nini?
Bosi yangu pale kuna bosi yangu imeniakisa.
Sanduku jeneza. Okay, mimi nilifikiri sanduku la nani tranka.
Mimi mwenyewe niliwaza hiyo, yani Kiswahili kimeingiliwa, makabila mengine yakibaki yaongelee lugha zao tu uongo. Natafuta sanduku sio sanduku.
Kwa hiyo unataka jeneza?
Nataka sanduku ile.
Ajenezo.
Jeneza ile nimesema nirudi nayo kabisa.
Au linalo.
Kuna imeniakisa tu.
Se.
Amekuagiza kajeneza, kuna kajitu karoho kameacha mwili.
Nahisi kuna mtu imefariki.
Si ndio?
Nani imefariki?
Roho karoho kameachana na mwili, urafiki wa roho na mwili umekwisha.
Sijajua ni nani.
Na majirani zako.
Sijajua ni nani. Sijajua hata jirani kwa sababu yenyewe tu nimeonana na bosi. Hata ile binti ya ndani ya kasi ile sijaiona.
Bwana, hii inaweza kawa kadiri. Ngoja kwanza njoo.
Ngoja tukushughulikie swala lako.
Samahani.
Subiri tukushughulikie swala lako.
Haina shida.
Kaa hapo. Kaa hapo.
Sababu wewe unajua mlugha lugha.
Amna we Musa tu.
Bwana, kazi hiyo.
Ndio. Ndio.
Hii kazi hiyo, kazi.
Hii ndio kazi nzito.
Hela hiyo.
Yaani hapa mbuzi kafia kwa muuza supu.
Kaela ako. Ako kaela.
Si madalali amekuja. Sasa hatujamuuliza ni shilingi ngapi.
Kweli na hatujauliza kafa mwanamke mwanamume.
Mwanaume.
Masai, nyanyuka nikae bwana.
Nyanyuka kwanza.
Kakiti kangu hapo. Tukae au tuendelee hivi hivi.
Tunakaa tena. Tunakaa.
Tukae. Utuvumilie sisi madalali.
Haina shida.
Sisi ndo madereva wa wananchi kama nyinyi.
Kikubwa tu mimi nipate sanduku.
Tulia basi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Yaani madalali ni madereva wa wananchi kwenye mji. Ukitaka sijui nyumba, kagari, sijui kabaskeli, ukitaka mke,
Mke,
Kila kitu.
Si madalali. Hata ukitaka sumu ya kuua mtu.
Sumu ya kuua kajitu.
Sumu ya kuua mtu.
Sisi madalali kila kitu kinapatikana hapa.
Madalali nakupati kitu. Kwa nini ukae na kero?
Ukitaka bahari tunakuuzia. Wala kuna kashida.
Hari sumu ya kuua mtu.
Kwa nini ukae na kero? Dalali mmalizaji shido.
Basi mimi naomba sanduku sasa ile.
Sanduku eh?
Sio sanduku, sema kajeneza.
Jeneza.
Jenezo.
Hiyo hiyo jeneza hiyo.
Sasa
La shilingi ngapi?
Bosi yangu amenipa shilingi 400,000.
400,000.
400,000.
Bwana ngoja hebu njoo.
Kaa kwanza tena hapa.
Kaa Masai. Au unakaa kule sasa hivi?
Ya, hapa hapa sasa.
Haya.
Ukirudi baadaye utakaa huko.
Haina shida.
Bwana 400,000 nyingi.
Ndio.
400,000 nyingi hela hiyo.
Sasa huyu wewe unashauriji sasa. Lakini majeneza sasa hivi kuna majenezo yanafika mpaka 500,000.
Huko kote kwa nini huko?
Ndio.
Tutafute jeneza used.
Used eh?
Used kama magari yako used. Nyumba ziko used.
Iko used.
Sijui baskeli ziko used.
Nguo ziko used.
Nguo ziko used. Itakosekana jeneza la used?
Jeneza used lazima itakuwepo.
Au sio professional dalali?
Tena jeneza used tunaweza kupata hata laki.
Hata 50,000, hata 20,000.
Jeneza used
Tunaenda tunalialia, tunajifanya aliyefiwa sisi anatugusa kweli kweli. Tunatoa 20,000 tunapata used.
Je, used. Alafu mimi tunagawana nani?
Hebu sasa used hapo kama tukipata la laki. Wewe 150, mimi 50.
50 ndio.
Huyu tumpoze 20 ya kubebea.
We 10 na mimi 10. Kwa hiyo unabaki na 140,000 na mimi nabaki na laki na arobaini.
10. Ewa, hebu tumuulize vizuri. Masai nyanyuka.
Masai nyanyuka kwanza tumerudi tena. Sasa utakaa huko nikiamka.
Haina shida.
Safari utakaa huko. Wewe ushakuwa mteja wetu bwana, kama mteja.
Mimi nitakuwa nakuja kama mtu iko na faliki nyingi.
Eh.
Nitakuwa nakuja.
Sasa aliyekufa wa kike wa kiume? Maana majeneza yako ya aina mbili, la kike na la kiume.
Ina mbili.
Tatizo ile kufa ile sijaona.
Hujaona? Na urefu wake ukoje?
Sijaona kabisa. Urefu wake sijaona. Yaani ile mtu yenyewe ile kufa sijaona. Kwa sababu bosi ndio imeniagiza.
Basi dawa yake tuchukue urefu.
Ngoja ngoja bwana. Njoo, njoo kaa Masai, kaa, kaa, kaa.
Kaa. Kaa kusaidia, kaa.
Kaa huko sasa hivi.
Umevaa chupi? Umevaa chupi?
Ipo hii.
Ah.
Haya, haya, haya.
Sio kaniachia kipolo.
Maana usije Sasa kama huyu refu amjui, hapo tumshirikishe, huyu hawezi kukataa hela huyu.
Ndio. Tu.
Tusogee kwa huko sijasikia. Tumshirikishe. Usio tumwambie bwana Masai yeye, sisi tunachukua used. Wewe tunakupa 20,000.
Ndio. Sawa.
Iliyobaki sisi tunagawana na jeneza unapata.
Nagawana. Ndio.
Hawezi kukataa hela huyu.
Hawezi kukataa sana.
Masai wa mjini hawa. Masai, amka amka.
Amka, tumerudi.
Merudi tena.
Tumerudi.
Tumerudi.
Sasa kwa hiyo hujui kama ni mwanamke mwanamume.
Sijajua kabisa.
Wala hujajua urefu wake.
Hata urefu sijajua.
No.
Sasa sikiliza. We Masai bwana, lazima uwe na kaakili.
Kweli.
Sawa? Jeneza lipo.
Ndio.
Ipo.
Jeneza lipo.
Twende nikachukue.
Sasa jeneza sisi tutakalokupa wewe, tunakupa kajeneza used.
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 Used na 20,000 tunakupa.
Tunakupa jeneza used. Na 20,000 nakupatia wewe.
Ha?
Ya kwako hiyo.
Punguzo.
Ya kwako tunakupa keshi.
Ai.
Wewe tunakupatia 20.
Sisi bei ya used tutajua wenyewe tununue shilingi ngapi.
Ile na pesa tena na bara. Ya kubebea.
Hiyo utajua wewe sasa kama utalibeba kichwani. Masai. Sasa sisi tunakushirikisha wewe.
Ndio, ndio lipo.
Jeneza lipo.
Ipo.
Lipo.
Kajeneza kapo.
Sawa.
Ako kajeneza kanazika mwanamume na mwanamke.
Mwanamke na mwanamume.
Yaani yoyote, jinsia yoyote.
Haichagui.
Na hata asiyekuwa na jinsia anazikwa nako kajeneza.
Ndio hiyo hiyo nataka.
Ndio.
Ila sasa limepatikana used.
Hiyo hiyo nataka. Used.
Yaani lilishatumika, lishazikiwa mtu alafu likarudishwa.
Ah, kuna ya mtu ile tumika sitaki.
Wala usiwe na wasiwasi.
Jeneza.
Zulo na nini na nukivu huwezi kujua used.
Kapya kabisa, kapya.
Kama
Kazikwa mchana, jioni watu wameondoka nalo.
sano. Sasa yaani wewe kama chakula sasa tunapaka rangi.
Hakuna, nataka mpya.
Na tunakupa 20,000.
Sasa takuwa nachelewa 20,000.
20 ya kwako.
Nakupa wewe 20 ya kwako.
Hakuna, sitaki. Sitaki.
Huyu ukoje huyu?
Sasa unataka kajeneza utaki?
Mimi nataka jeneza, lakini hiyo jeneza isitumike. Kama mtu sasa mtu
Used majeneza wewe mwenyewe used hapo.
Used.
nani used?
Wewe used hapo.
Wewe sasa
Used mimi?
Sasa anabisha usio used huyu.
Nimetumika?
ha una nguo ndani?
Wewe mpaka sasa hujatumika wewe.
Nani?
Una nguo ndani?
Sasa nguo ndani nakosaje?
Si una
Yaani sasa hivi maisha yanakwenda ki used.
Na hii sio nguo.
Used, jeneza used lipo. Umeona? Na unapata na 20,000 tunakupa.
Asitaki used. Sitaki.
Wewe hapa mjini wewe, hapa mjini changamko bwana wewe vipi?
Mbona wewe used?
Bosi yangu hata siku moja sijawahi chukua hata 1000.
Bosi wako mwenyewe used. Sasa unachopinga wewe nini?
Sasa nyie mbona natokana mtu?
Tatizo liko wapi? Si unamtukani vipi wakati used yeye?
Used kitu kilichotumika.
Kitu kimetumiko kwani ana watoto si used.
Sikatumika huyo.
Kutumiko.
Wewe una mtoto wewe? Una mama yeyo?
Wewe huyu ni mtoto?
Mama hiyo ipo.
Sasa ushatumika used wewe.
Sasa used.
Sasa ile imetumika kwa mtu aliyekufa.
Ndio used, used. Used nguo hapa used.
Used.
Ishavaliwa.
Mimi used, huyu used.
Sote sisi used.
Used.
Wewe used.
Wewe mwenyewe used.
Kwa hiyo sisi sote hapa ni used.
Sasa used.
Ah, matumiko tu.
Lete hela hiyo lakini tunakupa 20,000.
Ah, kuna na hela yangu yenyewe used.
Kwani unayo hapa?
Eh?
Unayo?
Iko.
Hela yako used?
Eh.
Masai, hebu subiri kwanza, subiri sawa? Bwana. Samahani Masai, tunakuja.
Haina shida.
Utapata jipya, sawa?
Haya.
Bwana, lakini ni nyingi na huyu hapa hataki kuelewa.
Ndio, lakini ni nyingi sana.
Kama vipi tumkabe, tunamshinda watu wawili lakini tunaiachia hivi hivi rafiki yangu. Tunahamisha banda ili tunaenda kujenga hata kimara mwisho huko.
Unapozungumza tumkabe, unaona macho yangu anachokiangalia.
Anaangalia nini? Anaangalia nini?
Kile kirungu ni
Hicho kirungu tu. Huyu ana kisu kabugi kaja kwetu. Ili banda alifiki hata laki hili. Tunalibomoa hapa tunaenda kujenga jingine.
Kina utumbo kile.
Nataka kukaba nini?
Eh?
Nataka kukaba nani?
No, unakwambia tu uende tu bwana.
Masai, sisi tunasema marehemu alikabwa.
Umeona?
Tunaulizana huko.
Tulikuwa tunaulizana tu sio wenyewe.
Nenda basi katafute majeneza bwana.
Una mkaba nani?
Ah, basi bwana. Inakuwa kama walikuja kutukaba sisi. Mimi nilikwambia.
Hii kweli hakuna Masai mjinga eh.
Mimi nashangaa unajua udalali tunapofeli udalali hatuna bausa.
Masai lazima wewe. Sio bausa, sheria za nchi zinafeli.
Inafeli kweli kweli.
Masai anaruhusiwa kutembea na mabisu. Ukishika wewe kisu huwa tumfungeni kamba wewe.
Alafu kaondoka na hela yote ile, sisi tulikuwa tuna mipango naye.
400,000 rafiki yangu, 400,000. Riziki imepiga dana dana.
Imepiga na dana, yani sababu ya used tutafute mapema ama used tuweke ndani tuweke kwako.
Sasa unaweza ukachukua jeneza ukaliweka ndani ukaanza kuota tu. Hapo kajeneza kanazika mwanamume na mwanamke. Yaani yoyote, jinsia yoyote. Na hata asiyekuwa na jinsia anazikwa nako kajeneza.
Hiyo hiyo nataka.
Ila sasa imepatikana used. Yaani ilishatumika, alishazikwa mtu alafu likarudishwa. Jeneza. Kapya kabisa, kapya. Kazikwa mchana, jioni watu wameondoka nalo.
Hakuna, nataka mpya.
Viwanja, viwanja, viwanja na mashamba, viwanja na mashamba. Unajua vinapatikana wapi? Vinapatikana kwa Hamisi Saidi Rubaha Murandizi, kijiji cha Vihingo. Kijiji cha Vihingo. Ukifika pale stendi ya Msenga, stendi ya Msanga pale njia ya Uzaramuni ile, panda magari yanayoelekea Vihingo, shuka Rubaha shuleni, nenda kapate viwanja vyako pale 20 kwa 20, 20 kwa 30. Ukitaka mashamba pale unapata kuanzia eka 1 mpaka eka 100. Ni kwa Rubaha peke yake Vihingo Mlandizi tunapata mashamba bwana pale ujiko ujiko, tukapate mashamba. Tukapate mashamba. Kama uko mbali piga simu namba zinazofuata hizo hapo. 0652. 0652 ushaandika? Ehe, 47 59 34. Hapo unampata mwenyewe Hamisi Saidi Rubaha yuko Mlandizi, au 0621 31 94 91 unampata moja kwa moja. Nenda kapate viwanja, nenda kapate viwanja, ujanja kujenga, ujanja kujenga, ujanja miliki shamba. Mimi tayari nishapata kwangu, nangoja nini? Vihingo sio mbali bwana, twende pale kwa Rubaha shuleni tupate viwanja vyetu. Ujiko ujiko bwana.